Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kwako kutoka kanisa la Gilgali lililoko Mwanza, Tanzania, kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo tena ninayezungumza nawe katika programu ya Morning Light ni Askofu Eliabu Sentozi, na ninataka ya kwamba tuangalie kwa pamoja neno ambalo litatusaidia katika siku ya leo kutoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tazama, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua kwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wale wana manabii wakaenda wakasimama wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema kwamba malengo ulionayo yatakuamulia mlezi. Malengo ulionayo yatakuamulia mlezi. Yaani nani akulee ni matokeo ya wapi unataka kufika. Nani awe mlezi wako akulee, unayejitiisha chini yake akulee, huwa ni matokeo ya wewe mwenyewe wapi unataka kufika kimaisha, kihuduma, kiroho, kimafanikio na kadhalika, kimaadili na maeneo mengi sana. Nani unayesema huyu kwa gharama zote na kwa hali zote najitiisha chini yake, huyu ndiye atakayenilea, ninaamini atanifikisha kule nakotaka kufika, ninaamini atanivusha milima na mabonde. Ni matokeo ya moyo wako. Unajua kwamba unataka uwe nani, unalenga kuwa katika nafasi gani, unalenga kuishi maisha ya aina gani, unalenga picha yako kwenye jamii ifananeje, unalenga uwe na jina gani, unalenga ufanikishe mangapi, unalenga uwe imara namna gani, unalenga uweze mambo mangapi.
Na kadhalika na kadhalika. Inategemea hayo. Hayo yatakusababisha uchague au uwe na mtu kwenye maisha ambaye utasema nitalelewa na huyu, na huyu akinilea nitamsikia, nitamfuata kwa hali za namna nyingi, iwe milima au iwe mabonde au iwe tambalale, nitakaa na huyu, najua kuna mahali atanifikisha. Sasa jambo hilo si wote wanaliweza, na sababu kwa nini wengi hawaliwezi ni kwa sababu si wote wanafanikiwa kuona wanataka kwenda wapi. Wengi wanapenda kuona wanapata nini sasa wakati huu, wanakuwa akina nani sasa wakati huu, wana nafasi gani sasa wakati huu, wataishije sasa wakati huu. Kwa hiyo kinachowaamulia wawe chini ya nani ni sasa wakati huu. Si wengi wanajitia chini ya mtu kwa sababu ya miaka 20, 30, 40 ijayo, hata baada ya mtu huyo kuwa hayupo. Si wengi wanaotaka kuwa chini ya mtu kwa sababu ya kizazi cha pili cha uzao wao na kizazi cha tatu cha uzao wao na kizazi cha nne cha uzao wao. Si watu wengi wanaona na kubeba mzigo na picha ya kizazi chao cha baada yao. Kwa hiyo hiyo iwasaidie wawe chini ya malezi ya nani au chini ya malezi gani, ili wawe watu wa aina fulani watakaoweza pia kutengeneza kizazi cha aina fulani. Watu wanakuwa chini ya mtu kwa sababu ya leo, wanaishije leo, wanataka kula nini leo, wanataka kuwa na majina gani leo, wanataka kuwa na umaarufu gani leo, wanataka kupata nini leo. Kwa sababu hiyo ndio maana watu wengi hubadilisha walezi kila siku, kwa sababu hawana malengo yanayozidi ya leo. Watu walio na malengo ambayo yanazidi ya leo ni wagumu sana kubadilisha walezi. Hawabadilishi walezi kivyepesi, kwa sababu wao maana ya mlezi sio leo. Maana ya mlezi ni miaka mingi ijayo, ni vizazi kadhaa vijavyo vya baada yao. Kwa hiyo kuwa chini ya mlezi kwao si jambo la wanakula nini sasa, ni jambo la watakula nini baadaye, leo na baadaye. Ni jambo la leo watakuwa nani, lakini pia wataendelea kuwa nani na kwa muda gani, wataendelea kupata nini leo, lakini kwa muda gani. Kwa hiyo hilo linawafanya watu wanajua mlezi wa aina hii si vyepesi kumwacha, kwa sababu kuna kitu kwake. Tumesoma habari ya Elisha. Elisha tungemwita mmoja wa wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa ni kundi la manabii wanaokuwa chini ya nabii mwingine kwa kukusanya uzoefu na kujifunza namna ambavyo watasimama kihuduma baada ya kuwa wameweza sasa kusimama kama wao wenyewe. Ni watu wanakuwa chini ya instruction, chini ya maelekezo ya mtu ambaye ni nabii mwenye mafuta yanayozidi ya kwao na mwenye uzoefu na mwenye madaraka ya kiroho yanayopita ya kwao. Sasa Elisha hakuwa mwana wa nabii peke yake. Angalia, tumesoma karibu kila mji kulikuwa na wana wa manabii, na kipindi hicho aliyekuwa nabii mkubwa katika nchi alikuwa ni Eliya. Hawa wana wa manabii, ukiondoa Elisha, Walijua kama nabii yeyote anavyoweza kujua jambo lijalo. Walijua Eliya ataondolewa muda si mrefu. Eliya alijua mwenyewe, Elisha pia alijua, na wana wa manabii walioko Yeriko walijua, walioko Betheli walijua, kila mahali walijua. Lakini ni wangapi walisema tutakuwa na huyu nabii ambaye anaelekea kuondolewa kwa karibu mpaka mwisho? Wao kitendo cha kujua kwamba ataondolewa, walishajiseti akili zao, yeyote Mungu atakayetuinulia huyo huyo tena tutajifunza kwake. Lakini hawakujali waachwe na nini na huyu ambaye amekuwa mwalimu wao wa siku zote. Ni Eliya, Elisha peke yake aliyejali huyu ambaye tumekuwa pamoja siku zote akitufundisha, na mimi nikiwa mfuasi wake, ananiachaje? Ananiacha na nini? Na ili aniache na hicho nachotaka aniache nacho, sitamwacha mpaka mwisho, nitakaa naye mpaka mwisho, mpaka aniache na kile ambacho ninataka aniache nacho. Jambo hilo ndilo lilotofautisha wafuasi wa Yesu mmoja hadi mwingine. Kuna watu walisikiliza mafundisho ya Yesu wakaona kama ni magumu, yanawachanganya. Lakini mwanzo wanaitwa Wayahudi waliomwamini. Lakini mafundisho yalipoendelea, akafika mahali akawaeleza kwamba wanataka takiwa wanywe damu yake na kula mwili wake ili wawe na uzima. Fundisho lile likawashinda kulielewa. Biblia inasema wakamwacha, wakaondoka, wasifuatane naye. Lakini kulikuwa na watu 12. Wao wamesema milima na mabonde tutakuwa pamoja. Wakati wale wengine wanaondoka kabisa, wanasema kuanzia leo hatutakusikiliza, hatutakuamini, hatutakufuata. Lakini walikuwa wanaitwa Wayahudi wanaomwamini. Wamekata shauri kwamba kuanzia leo kwa mafundisho yako haya hatutakuamini tena, wala hatutakuwa wanafunzi wako tena. Wakaondoka wakaenda. Lakini Yesu akawauliza wale ambao wamesalia 12, na wengine hawakuwa peke yao 12. Naamini na watu kama kina Magdalena, Mariamu Magdalena walikuwepo pia, walibakia. Walikuwepo kadhaa, si tu wale 12 waliobaki. Yesu akawauliza lile kundi lilobaki, kwa maana ya wale 12 na wengine waliobaki, ambao mfano wao nimeutoa, watu aina ya Mariamu Magdalena, aina ya kina Salome, wale waliokuwa pamoja naye mpaka kwenye maziko. Yesu akawauliza, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Simon Petro akajibu kwa niaba yao, sisi tutaondoka twende wapi, wakati tunajua kwamba wewe unayo maneno ya uzima? Maneno unayofundisha wewe ni maneno ya uzima. Tutaondoka twende kwa nani? Kwa hiyo ni hekima ya kimungu kusoma katika maisha yako nani ni mlezi. Usihamehame walezi, usibadilishe badilishe familia za kiroho, kwa sababu mlezi ana maana kwenye maisha yako ya leo, ya kesho na ya vizazi baada yako. Bahati mbaya watu hubadilisha badilisha walezi kila wakati, kwa sababu wao wanaangalia kitu kimoja: nataka kupona hiki kichwa kinachoniuma. Wanadhani ndio sifa pekee inayopaswa kumweka chini ya mlezi.
Nataka duka langu leo liwe na wateja. Anadhani ndicho kigezo pekee kinatakiwa kumweka chini ya mlezi, kwa sababu anataka kula leo. Nataka nifaulu masomo, nipate ada ya watoto, au mimi mwenyewe ninasoma nifaulu masomo leo. Sasa mimi Sentozi nikimwombea kapata ada, anasema huyu mlezi. Lakini kuwa chini ya mlezi si ada peke yake. Kwa chini ya mlezi si kufaulu mtihani mmoja wa darasa la 7. Kuwa chini ya mlezi ni maisha, ni ujumla wa maisha yako ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kila aina. Na halafu si leo tu, miaka 10 ijayo, 20 ijayo, 30 ijayo, 40 ijayo, hata kama huyu mlezi atakufa akuache, una vitu ambavyo vitaongoza maisha yako, vitashika maisha yako, na wewe uende urithishe kizazi cha kwanza cha uzao wako, na cha pili, na cha tatu, na cha nne. Matunda ya wewe kukaa chini ya mlezi fulani. Ndio maana nikasema malengo yako ya maisha ndiyo ya kuchagulie mlezi. Nani ujitiishe chini yake, iamliwe na wewe unataka kufika wapi, wapi unaenda na unafikaje. Hilo likuamlie nani akulee. Hilo ndilo lilomwamlia Elisha. Na unaona hata baada ya Eliya kuondoka, kuna watu walipata tatizo, wakatafuta nani atatatua. Wana siku 7 hawajaona maji na wako vitani. Mmoja akamwambia kuna Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji kwenye mikono ya Eliya. Watu wale wakasema ni huyo tu ana neno la Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mlezi, tena alijitiisha chini yake, alikuwa hata anamhudumia, anamnawisha na mimina maji kwenye mikono yake. Mlezi wake alikuwa na kwenda hata kutoa huduma za maisha ya kawaida, kumpakulia chakula na kadhalika. Mlezi wake huyo ameachiwa kitu. Wacha wale wana wa manabii, sio kwamba wakati tatizo lipo wale wana wa manabii waliokuwa wanasema unajua anaondoka, mbona unaendelea kumfuatilia, hujui anaondoka. Si kwamba miaka hiyo hilo tatizo limetokea watu wanatafuta mtu awaambie neno la Mungu, si kwamba wale hawakuwepo, lakini watu walisema wale hawana neno la Mungu. Nani amewaachia neno la Mungu? Wamerithishwa na nani neno? Wamerithishwa na nani upako? Hawana. Ni wana wa manabii walikuwa wakati Eliya yupo, lakini hajawaachia kitu, hawana. Aliye nacho ni yule aliyekuwa naye mpaka mwisho na alikuwa akimhudumia. Huyo ana kitu, mwiteni huyo, atatuvusha hapa. Na anakulee ubaki na nini? Ni malengo ulio nayo ya wapi unataka kwenda na unataka usafiri kwa muda gani, na hicho kitu ndio inakuamlia ulelewe na nani. Kwa hiyo nataka wana wa Mungu mjue kwamba hili nalolisema ni hekima na ni la muhimu sana kwenye maisha. Kuangalia kigezo kimoja tu, napona kichwa hapo hapo, hilo litakutia hasara nyingi. Napata wateja dukani hapo hapo. Si kigezo pekee kinachokuamulia mlezi hicho. Unaweza kwenda kwenye mlezi kwa sababu ya kigezo kimoja, kumbe ana mambo mengi ambayo hawezi kukufikisha mbali. Maeneo mengi ya maisha.
Mungu wa mbinguni, wote mnaonisikiliza ndani ya Mwanza, Tanzania na duniani kote, ninaomba jambo hili kila mmoja litafakari na liwe la msaada, na Mungu wa mbinguni nayemtumikia awabariki sana. Naomba niombe. Baba mwema na mtakatifu, naomba nikushukuru kwa sababu ya watu kama Eliya na Elisha, watu kama Maria Magdalena na Yesu, watu ambao walikuwa na uwezo kufuatilia, watu kama Timotheo na Paulo, ambao Paulo anamsemea anasema, huyu ndiye mwanangu ambaye naweza nikamtuma na kaangalia hali yenu kweli kweli, kwa sababu wengine hawa wanatafuta vya leo, vitu vyao wenyewe, manufaa ya leo, wanatafuta vyao wenyewe, wala si vya Kristo. Bwana Yesu, tengeneza watu wenye ufahamu huu kama wa Timotheo. Tengeneza watu wenye ufahamu, si kama wa Gehazi ambaye yeye anafuata kwa sababu ya pesa na kavuna ukoma kwa sababu alidhani kufuata mtumishi ni kufanikiwa fedha tu, na akapata ukoma. Wako wafuasi aina ya Gehazi. Bwana Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, hekima hii, ufahamu huu upandwe ndani ya kila mtu, ndani ya kila aliyesikia ujumbe huu, na mrithishe na mtu mwingine, ili kwamba vizazi vifanikiwe na shetani asiibe kizazi kinachofuata na kukiondoa katika njia. Baba anasema asante kwa ujumbe wa leo. Ubariki, uwe na maana kwenye maisha yanayoupokea kwa jina la Yesu. Amen.